Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Sasa tumia imani yako kupokea neema ya Mungu. Rudi na uketi kwenye kiti chako. Simama katika Mungu tena, unasimama dhidi ya adui ambaye anakuambia kwamba Mungu amekukasirikia, kwamba uko hivi na uko vile na uko nyenye. Kisha unaendelea kutembea na kukimbia mbio yako. Hiyo ndiyo njia ya kuishi ikiwa unataka kumfadhaisha shetani kabisa. Unaweza kuingia katika mapumziko ya Mungu kwa ajili ya ukuaji wako wa kiroho. Utaona mambo kadhaa kuhusu jambo hilo baada ya muda mfupi. Basi tunahitaji kujifunza kuishi tukiwa tumeketi. Unaweza kuona kwamba nikiketi kwenye kiti hiki, uzani wangu wote unatoka mwilini mwangu na sasa uko kwenye kiti. Sasa Kristo ameketi katika ulimwengu wa kiroho. Kitabu cha Ufunuo kinasema yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi. Na msingi wa swala hilo lote la kuketi, ikiwa hujawahi kuisikia, ni kwamba chini ya sheria ya Agano la Kale, sheria iliwakilisha matendo, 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 matendo. Na iliwabidi watu wajaribu kuishi maisha matakatifu, lakini walikuwa wanafanya hivyo bila neema, kwa sababu enzi ya neema ilikuwa bado haijaingia. Si kwamba Mungu hakumpa mtu yeyote kibali au hakumpa mtu yeyote neema, bali sheria kwa kiwango kikubwa ilitolewa ili ionekane wazi kwamba watu hawawezi kuitii kikamilifu, na hivyo basi wajue wanahitaji mkombozi. Basi kulikuwa na mambo mengi na mifumo na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea, na kulikuwa na hekalu lililokuwa na sehemu ya nje, sehemu ya ndani na sehemu takatifu. Na kuhani mkuu alikutana na Mungu sehemu takatifu, alikutana na uwepo wa Mungu hapo mara moja kila mwaka, na alienda hapo kutubu na kupokea msamaha kwa dhambi zote za watu. Na kulikuwa na kengele ambazo zilifungwa kwenye sehemu ya chini ya joho lake, na alifungwa kamba kiunoni mwake, na kamba hiyo ilifika nje mahali palipokuwa watu. Na alimradi kuhani mkuu alitembea tembea humo ndani, watu walisikia kengele zikilia. Na kama kengele hizo zingenyamaza, basi wangejua kwamba amefanya kitu ambacho hakikumpendeza Mungu, na yamkini ameanguka na kufa. Sasa sababu ya hayo yote, najua pengine mambo hayo yote yanaonekana hayana umuhimu kwetu tunapoyasema, lakini kile hali hiyo inaonyesha ni kwamba mfumo wa Agano la Kale ulikuwa ni mfumo uliozingatia kikamilifu matendo, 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 matendo. Hakukuwa na kiti katika sehemu hiyo takatifu. Hakukuwa na mahali ambapo kuhani angeketi. Kwa hivyo lilikuwa ni jambo lenye mvuto mkubwa kwa Myahudi wa wakati huo ambaye alifahamu neno la Mungu na alielewa mfumo huo wa kujua kwamba wakati Yesu alikufa msalabani, Biblia inasema kwamba alitusamehe dhambi zetu na kutuondolea hukumu, na aliketi mkono wa kiume wa Mungu. Hatimaye hilo ndilo jambo Yesu alimaanisha aliposema imekwisha. Hatimaye mfumo huo ulikwisha na tukaingia katika enzi ya ajabu ya neema ambayo tunaishi wakati huu. Na huwa naieleza hivyo, hiyo ndiyo njia yangu ya kueleza maana ya neema hiyo. Unajua, wakati mwingine swala hili la neema huwakanganya watu. Neema ni kibali usichostahili, lakini pia ni nguvu ya Mungu tunayopata ambayo inatuwezesha kutekeleza kile Mungu anataka tutekeleze. Unajua, hatuishi chini ya mfumo wa amri 10 wakati huu, lakini Mungu bado anataka tutekeleze amri hizo kuu na zinginezo. Ziko zaidi kama ahadi. Ukitembea pamoja nami na utembee katika uwepo wangu na uwe na uhusiano mwema na mimi, hutaweka miungu mingine mbele yangu. Si kusema usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Sasa chini ya Agano Jipya amri hizo 10 zinakuwa hivi: hutaua, hutaiba, utaheshimu baba yako na mama yako. Lakini mojawapo ya amri hizo ni kwamba ni sharti tuwe na mapumziko. Ni sharti tuwe na mapumziko. Chini ya mfumo wa zamani kulikuwa na siku moja kwa wiki ya mapumziko. Tumshukuru Mungu kwamba sasa tunaweza kuishi katika mapumziko. Mungu anatupatia sabato ya kupumzika inayodumu ili daima tuweze kuishi katika mapumziko ya Mungu yasiyo ya kawaida. Tunahitaji kupumzisha miili yetu na siku moja kwa wiki ni sawa, lakini hiyo si sheria tunayopaswa kufuata eti uweze kufanya hiki, uweze kufanya kile kuanzia saa 12 leo mpaka saa 12 siku inayofuata. Mungu anataka tuishi katika mapumziko hayo yasiyo ya kawaida. Lakini hebu acha nieleze kitu ambacho nimegundua. Nilikigundua katika maandishi yangu binafsi. Huenda nimewahi kuhubiri jambo hili wakati fulani zamani. Nilisahau kabisa, kisha nilikuwa nasoma maandishi yangu na nikafikiria, jamani, hili ni jambo zuri sana. Sijui ni kwa nini sijalisema zaidi ya mara moja. Sawa, sasa sikilizeni hii. Katika Mwanzo 1:26-31, Biblia inazungumza juu ya siku ya mwisho ya uumbaji, wakati Mungu aliumba Adamu na Hawa. Hebu tuende hapo kwa dakika moja. Mwanzo 1.
Oh, mtaipenda sana. Isitoshe naweza tu kusema amen baada ya hii na tuende nyumbani na mtakuwa mmefaidika sana kwa kuja. Sawa, Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu mtu kuwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kitu chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Basi kama ningekuwa Adamu tayari ningekuwa nafikiria nina vitu vingi vya kutunza hapa. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Ah, jamani, dunia ni kubwa mno. Nitafanya kazi hiyo ya kuijaza kwa muda gani? Na kuitiisha kutumia rasilimali zake zilizo nyingi katika kumtumikia Mungu na mwanadamu, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Na Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Sasa kama ningekuwa Adamu, na pengine Adamu hakuwa kama mimi, sijui, lakini kama ningekuwa Adamu, ningekuwa nafikiri, jamani, napaswa kufanya kazi hapa. Ndege, samaki, mimea, miti na mbegu, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi yote. Jamani, hata siwezi kufikiria kujaza bustani hii, acha hata dunia nzima. Sijui nyasi hizi hapa zitahitaji kukatwa wakati gani. Haya ni mambo mengi sana. Nafanya mzaha na nyinyi kidogo, lakini najaribu kusema kitu. Unajua, Adamu alikuwa na majukumu mengi sana. Ukitafakari jambo hilo vizuri, utaona kwamba Mungu alimpa Adamu majukumu mengi sana. Sijui Adamu alihisi vipi wakati Mungu alimwambia wape wanyama wote majina. Seli zilizosalia katika ubongo wangu haziwezi kuniwezesha kufanya hivyo. Kwa hivyo nasema tu kwamba huenda majukumu hayo yote yalionekana mengi sana kwake, lakini sasa sikilizeni. Basi hili hapa jambo nililosahau lililokuwa katika maandishi yangu ambalo bila shaka nilikumbuka wakati mmoja, lakini sasa nimelikumbuka tena. Basi siku ya sita Mungu aliumba Adamu na Hawa. Na katika mlango wa pili mstari wa pili, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Sasa hiki ndicho kitu nilichoona. Mungu alinionyesha kitu hiki. Adamu aliumbwa siku ya sita na alikuwa na kazi nyingi za kufanya. Pengine alifikiri alihitaji kuanza kazi, lakini siku nzima ya kwanza ya Adamu duniani ilikuwa ni siku ya mapumzisho. Mbona hamjapokea hiyo kwa njia inayostahili? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ndio Adamu angefanya kazi, lakini Mungu, kuna funzo hapa. Ni sharti uingie katika roho ili uone kitu hiki. Mungu alikuwa anajaribu kumfundisha kwamba kila kitu ni sharti kifanywe, kila kitu ninachotaka ufanye, mwito wote wa maisha yako, majukumu yote ninayokupatia, kulea watoto wako, kutafuta pesa, kuwa mke mwema, kuwa mume mwema, mambo yote ninayotaka ufanye. Kisha ikiwa juu ya hayo yote una huduma, unajua ni sharti uwe mfano mwema kwa kila mtu duniani, na unajua hayo ni majukumu mazito mno. Lakini hayo yote ni sharti yatekelezwe ukiwa katika hali ya kupumzika. Basi kwanza alisema, nitakufundisha jinsi ya kupumzika, kisha baadaye utaanza kazi. Jamani, napenda hiyo. Adamu aliumbwa siku ya sita, lakini siku yake nzima ya kwanza duniani ilikuwa ni siku ya mapumziko. Jamani, karibu nijitie kichaa nikijaribu kulea watoto wangu wanne. Unajua wote walikuwa tofauti, wote walikuwa na utu tofauti. Mmoja wao alikuwa kama mimi na nilikuwa na wakati mgumu sana naye, kwa sababu sikujua kwamba alikuwa kama mimi na nilifikiri alikuwa daima anakabiliana nami katika kila kitu. Na mmoja wao alikuwa mzembe sana, na kila mara nilimwambia hutaishi ndani ya nyumba yangu. Na mwingine alikuwa mtu ambaye alitaka kila kitu kiwe sawa bila dosari, na mmoja wao alitaka tu kujiburudisha kila wakati. Hakutatizwa na kitu chochote. Unajua, hatimaye alipomaliza shule nilifurahi zaidi kumshinda yeye. Nilisema tu, angalau amemaliza. Sasa yeye ndiye afisa mkuu wa huduma yetu.
Sasa sikilizeni. Alikuwa na matatizo sana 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 shuleni. Lakini wakati huo hakuna mtu aliyejua kwamba watoto hujifunza kwa njia tofauti. Yeye hakujifunza kupitia kusoma vitabu, alijifunza kwa kutenda. Anaweza kurekebisha kitu chochote. Haijalishi ni kitu kipi kimeharibika, atakuja na kirekebishe. Nilimuuliza, hiyo ulijifunza wapi? Alisema, sijui, najua tu kutengeneza vitu. Kisha na binti mmoja ambaye hakuweza kupanga mambo yake kabisa. Hata sijui yeye mwenyewe alijipata vipi, acha hata kupata vitu ambavyo alihitaji kusafiri navyo. Msichana huyo sasa ni kama msaidizi wangu, yeye husaidia kupanga mambo yangu. Basi acha tu nikwambie kwamba watoto wako watabadilika, na hakuna haja ya kujifadhaisha wakati wako katika hali ya kubadilika. Ikiwa unafikiri unafanya mambo ya ajabu, kumbuka baadhi ya mambo uliokuwa ukifanya ulipokuwa na umri kama wao. Na sasa uko hapa, umefaulu. Ukiwaombea watoto wako na uwafundishe neno la Mungu, sijali wanafanya mambo ya ajabu kiasi gani, hatimaye Biblia inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Amen. Kuingia katika mapumziko ya Mungu. Jamani, jamani, jamani. Unajua tunahitaji kujifunza jinsi ya kuishi kulingana na jinsi tulivyoanza kutembea na Mungu. Basi hebu tuone jinsi tulivyoanza. Waefeso 2:8 na 9. Wangapi wanakubali kwamba tunahitaji kusoma kuhusu swala hili la kuingia katika mapumziko ya Mungu na tujifunze jinsi ya kuishi zaidi katika mapumziko hayo? Si hilo ni jambo la kusisimua? Wow. Sawa, Waefeso 2:8 na 9. Kwa maana mmeokolewa, mmewekwa huru kutokana na adhabu na mmepokea ukombozi wa Kristo kwa neema, kibali cha Mungu tusichostahili kwa njia ya imani. Uliokoka kwa njia gani? Kwa neema kupitia imani. Kwa neema kupitia imani. Na hivyo ndivyo unavyopaswa kuishi, kwa neema kupitia imani. Tunafuata vipi neno la Mungu? Tunanena vipi katika neno la Mungu? Tunakuwa kile Mungu anataka tuwe kwa njia gani? Kwa neema kupitia imani. Neema ya Mungu ni nguvu tunayohitaji. Si tu kibali tusichostahili, bali ni nguvu ya Mungu inayoingia maishani mwetu na kutuwezesha kutekeleza kile Mungu ametuambia tutekeleze. Chini ya Agano la Kale, watu hawakuweza kupata usaidizi tunaopata sisi. Waliambiwa watende matendo, walishindwa, iliwabidi watoe dhabihu. Ulikuwa ni mfumo wa matendo, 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 matendo. Namshukuru Mungu kwamba Yesu alikuja kama dhabihu isiyokuwa na dosari, alitimiza sheria, alikufa kwa niaba yetu, alijitwika dhambi zetu, alijitwika adhabu yetu, alijitwika hukumu yetu. Na sasa Biblia inasema katika Waefeso 2:6 kwamba tumeketishwa pamoja na Kristo, tumeketishwa pamoja na Mungu katika Kristo. Kwa hivyo, ikiwa ameketi, nami pia nimeketi. Ikiwa alikufa, nami nilikufa. Ikiwa alifufuka, nami pia nilifufuka. Ikiwa ameifia dhambi, nami pia nimeifia dhambi. Kuna maandiko mengi sana ambayo naweza kuwasomea usiku wa leo, lakini kile mnachopaswa kuelewa ni kwamba tuko ndani ya Kristo na alituona tukiwa ndani yake kabla ya uumbaji. Alijua kila mtu atakayeamini na sisi tuko ndani yake. Nikiwa na noti ya 100 ndani ya kitabu na kitabu hicho kiteketezwe, noti hiyo pia itateketea. Hii inamaanisha kwamba mambo yote yaliyomtokea Kristo kisheria pengine sijayashuhudia maishani mwangu, lakini kulingana na nafsi yangu na kisheria, nami pia mambo haya yamenitokea kwa ajili ya agano langu na Mungu. Sasa najifunza kuyadhihirisha katika maisha yangu ya kila siku. Kwa mfano, Biblia inasema kwamba sisi ni wafu kwa dhambi. Basi naweza kuambia kwamba huwa sihisi mimi ni mfu kwa dhambi wakati wote. Wakati mwingine huwa nahisi nataka kumpiga mtu kofi kichwani. Yaani ningependa tu kumpiga mtu kofi, na ningependa kusaidia kama nimemkasirikia mtu kwa miaka 100 ijayo na niambie kila mtu jinsi mtu huyo alivyo mbaya. Lakini najua Mungu hataki nifanye matendo kama hayo. Kwa hivyo sasa naweza kujaribu kuwa mwema, na hiyo haiwezi kufana, kwa sababu haijalishi unajaribu vipi, ukimweka Mungu kando, hatimaye huko kujaribu kwako kuwa mwema kutakuchosha kabisa, utafadhaika na Mungu atasimama kando na akuache ushindwe, kwa sababu hata tuache tufanye kitu chochote kwa ufanisi bila usaidizi wake. Lakini nikienda mbele za Mungu na niseme, unajua nini? Najua kwamba kweli sitaki kufanya hivyo. Sitaki kusalia na hasira. Sitaki kuzungumza vibaya juu ya mtu huyo. Ni mwili wangu ndio unataka kufanya hivyo. Lakini utu wangu mpya, mtu mpya ambaye umenifanya niwe, nataka kufanya kile unachotaka nifanye.
Lakini Mungu, siwezi bila wewe, nahitaji neema. Basi nitakuwa nimefanya nini? Natumia imani yangu. Imani yangu si ya kuniwezesha kutimiza kitu fulani, bali ni ya kuniwezesha kupokea neema ya Mungu ili niweze kutekeleza kile Mungu anataka nitekeleze. Hivyo basi sifa yote inaenda kwa Mungu. Na huwa napenda kusema jambo hilo hivi, na natumai mtapokea usemi huu vizuri. Unajua, neema si sababu ya kutufanya tuishi maisha duni na tuendelee kwa namna hiyo. Neema ni nguvu inayotufanya tusiishi maisha ya namna hiyo. Amen. Nashukuru Mungu kwamba hatuhitaji kuishi maisha yenye dhambi, kwa sababu kwanza kabisa sasa tuna mioyo mipya. Hata hatuwezi kutaka kuishi maisha kama hayo. Na tukijifunza kuwa na uhusiano thabiti na wa karibu na Mungu, basi kupitia uhusiano huo, unaona, ikiwa wewe uenda tu kanisani kisha unarudi nyumbani, unaenda kanisani unarudi nyumbani, unasoma milango kadhaa ya Biblia kila siku ili Mungu asikukasirikie, unaomba dakika 10, unaenda kanisani unarudi nyumbani, unatimiza sheria zote na masharti ambayo mtu fulani amekupatia au ambayo umejiwekea wewe mwenyewe, huo si uhusiano. Lakini unapokuwa na uhusiano wa ndani na wa kibinafsi na Mungu, basi kupitia uhusiano huo na Mungu kushinda kitu chochote kingine, utataka kumfurahisha Mungu. Na ukijifunza tu kwenda mbele zake na umuombe akusaidie, hata unapoanguka chini atakusimamisha tena, kisha unarudi na kuketi, kwa sababu unasema niko katika uhusiano. Mungu hajanikasirikia kwa sababu nimefanya kosa. Tayari alijua kwamba nitafanya kosa hilo kabla hata nijue kwamba nitafanya kosa hilo. Na hajanikasirikia, ananipenda bila masharti. Kwa hivyo naweza kupumzika katika yeye. Sasa naweza kunyanyuka, naweza kusimama tena, naweza kutembea katika Mungu tena, na naweza kukimbia mbio yangu. Lakini daima ni lazima turudi na tuketi tena, kuketi, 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 kuketi. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, kutimiza matakwa ya sheria, mtu awaye yote asije akajisifu. Wokovu huu haujatokana na kitendo chochote ambacho mtu anaweza kutenda. Kwa hivyo hakuna mtu awezaye kujisifu katika wokovu wake au kuona kwamba ameupata kwa nguvu zake. Sasa nyinyi ambao mmempokea Kristo kama mwokozi wenu, nataka mfikirie wakati maishani mwenu, ikiwa unaweza kumbuka wakati baadhi ya watu wamebarikiwa kumjua Mungu maisha yao yote na hata hawajui wakati walipofanya uamuzi wa kumpokea Kristo. Walilelewa wakifunzwa na kushauriwa katika njia za Bwana na ni wamekuwa na imani tangu wawe watoto. Lakini wengi wetu tunajua wakati mmoja maishani mwetu ambapo tulisema siwezi kuendelea hivi. Siwezi kuendelea kuishi hivi. Siwezi kuendelea kubeba mzigo huu tena. Mungu, unahitaji kufanya kitu. Sasa nyinyi mlio hapa usiku wa leo na hamjampokea Kristo kama mwokozi wenu, huenda hata wewe ni mshirika wa kanisa, lakini haimaanishi umeokoka. Biblia haisemi kwamba ni lazima uende kanisani ili uweze kuingia mbinguni. Inasema kwamba ni sharti uzaliwe upya. Na hiyo inamaanisha umtegemee Mungu kikamilifu kwa wokovu wako. Umtumainie kwa ajili ya msamaha wa dhambi zako. Umtumainie kwamba unapotenda dhambi na uzongwe na hisia za kuhukumika, hutabeba mzigo huo tena, kwa sababu alishajitwika mzigo huo. Na wale walio hapo usiku wa leo ambao bado hawajafanya uamuzi huo wanahitaji kuelewa kifungu hicho. Si lazima ujaribu kuwa mwema vya kutosha ili uokoke. Huwezi kufanya hivyo. Usiahirishe kumpokea Kristo mpaka wakati mwingine ambapo unafikiri utakuwa umerekebisha mambo mengi zaidi maishani mwako. Usiku wa leo ndio unapaswa kuwa wa kufanya uamuzi wako. Unaona, huwezi kufanya kitu chochote ili upokee wokovu. Kupokea si neno la kutenda. Kupokea ni neno la kupokea. Na kila kitu katika uhusiano wetu na Mungu kinatokana na kinaanza na imekwisha. Si ni lazima ufanye hiki. Unaelewa hiyo? Kinaanza na imekwisha. Yesu alisema imekwisha, nimefanya yote kwa ajili yako. Sasa amini neno langu, na kupitia imani yako neema yangu itaingia maishani mwako na itakuwezesha kufanya kile unachohitaji kufanya. Unajua, nimebadilika sana. Hata mimi mwambia Dave wakati mwingine, Dave lazima awe anaona amekuwa katika ndoa na wanawake 20 tofauti katika hiyo miaka 48 ambayo tumekuwa pamoja. Kwa sababu nakwambia nilikuwa kichaa kabisa tulipofunga ndoa hapo mwanzoni. Na nimebadilika sana. Na naweza kuketi hapa na niseme, unajua nilifanya hiki na nilifanya kile na nilifanya hiki, lakini unajua nini? Mambo machache ya kusikitisha niliyofanya. Huwa tunafikia mahali ambapo tunasema tu ni Mungu. Ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Lakini ilinibidi nijifunze kuishi katika hali ya kuketi.
Na kama ningeenda kwenye ibada na nisikie ujumbe kuhusu kinywa changu, na hata niombe na niseme, Mungu, najua siwezi bila wewe, nisaidie. Na niamke asubuhi na niwe na tafakari maandiko, niyafikire leo asubuhi, niyakariri leo asubuhi. E Mungu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Uweke mlinzi kinywani pangu, e Mungu, nisije nikatenda dhambi dhidi yako kwa ulimwengu. Najua neno lina nguvu, lakini hakuna hakikisho kwamba sitatenda dhambi kwa kinywa changu siku hiyo. Na hata nikitenda dhambi, bado naweza kurudi na niketi. Oops. Unaona, wakati mwingine tu naweza kukosa kiti chako. Naweza kurudi na niketi tena. Mungu, moyoni mwangu sikutaka kufanya jambo hilo, nisamehe. Unajua kila neno katika ulimi wangu ambalo hata bado sijalitamka. Nilikuwa na mpango wa kuzuia hii leo, lakini pengine katika mpango wako ni bora zaidi kwangu kuona udhaifu wangu leo. Pengine kama ningefaulu vizuri sana, ningeshikwa na kiburi. Unajua Biblia inatufundisha kwamba Mungu humpatia kila mtu kiwango fulani cha udhaifu. Na unajua ni kwa nini? Kwa sababu kama hatungelikuwa na udhaifu, ingelichukua muda mfupi tu na tuone kwamba hatumhitaji Mungu. Na kushinda kitu chochote kingine, Mungu anataka tumtegemee. Utanisamehe, lakini almradi unaishi katika dunia hii, utafanya makosa. Na cha muhimu ni kurudi na kuchunguza moyo wako. Ikiwa moyo wako hukutaka kufanya kosa hilo na kweli unajutia kosa lako na uko tayari kutengana nalo, basi hivyo tu ndivyo unavyopaswa kufanya. Sasa tumia imani yako kupokea neema ya Mungu, rudi na uketi kwenye kiti chako. Simama katika Mungu tena. Unasimama dhidi ya adui ambaye anakuambia kwamba Mungu amekukasirikia, kwamba uko hivi na uko vile na uko nyenye, kisha unaendelea kutembea na kukimbia mbio yako. Hiyo ndiyo njia ya kuishi ikiwa unataka kumfadhaisha shetani kabisa. Amen. Ina faida gani kila unapofanya makosa unazongwa na hisia za kuhukumika na kufadhaika na kusema mambo hasi ya kila aina kujihusu wewe mwenyewe? Sikiliza, Mungu ana mambo mengi sana anayotaka tufanye kiasi kwamba tupaswe kufanya hivyo. Njia ile ile tuliyokombolewa ndiyo njia hiyo hiyo tunapaswa kuishi. Nilienda mbele za Mungu ni kama wakati unampokea Kristo, na wakati huo hata kama ni kwa sekunde moja tu, katika sekunde hiyo moja ulijisalimisha. Mungu, siwezi kufanya kitu chochote, ni wewe tu. Ikiwa unaweza kunifanyia kitu chochote, mimi huyu hapa. Nichukue jinsi nilivyo na unifanye niwe kile unachotaka niwe. Na nafikiri hivyo ndivyo Mungu anavyotaka tuseme tunapoamka kila siku. Sijali kama umepiga mistari katika Biblia yako yote. Hata kama unaweza kukariri Zaburi kutoka moyoni mwako, bado unamhitaji Mungu. Unaweza kuwa na shahada kutoka vyuo vitano vya mafundisho ya Biblia, bado unamhitaji Mungu. Unaweza kuwa na huduma kubwa zaidi duniani, bado unamhitaji Mungu. Kwa hivyo kila siku nenda mbele zake na useme, usiponisaidia leo nitakuwa na matatizo makubwa sana. Amen. Kama ungejua jinsi nilivyofadhaishwa na hisia za kuhukumika kwa sababu nilidhulumiwa kingono na babangu, na kwa njia moja au nyingine hisia hizo ziliniingia rohoni na nilifikiria kwamba lawama ilikuwa juu yangu. Nilihisi kuhukumika kila wakati. Kama ningehisi niko sawa, niliona hiyo si kawaida. Hiyo ndiyo namna ya pekee ya kuishi niliyojua. Ilikuwa ni kuhisi siko sawa. Nilikuwa na kasoro gani? Nilikuwa na kasoro gani? Na sasa nitawaambia ukweli. Niangalieni ninapoambia jambo hili, na nafikiri mnanijua vizuri sana. Mnajua kwamba mimi husema vitu wazi. Singesema jambo hili kama ningekuwa silisemi kutoka moyoni. Huwa sifanyi mchezo na hisia za kuhukumika. Hisia hizo zikinikabili, yamkini nitazingatia kwa dakika mbili tu, kisha niseme sahau hayo. Nimewahi kuwa katika hali hiyo, sitaendelea kuishi hivyo tena. Amen. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kuhukumika kwangu, ambayo ndiyo dhabihu yangu, hakuhitaji kuongeza kwenye dhabihu kamilifu ambayo Yesu alitoa kwa ajili yangu. Njia ile ile tuliyopata wokovu wetu, si kwa matendo, bali kwa neema kupitia imani. Kuingia katika mapumziko ya Mungu kuna njia moja tu ambayo ni kwa kuamini. Basi tunapofanya makosa, tunaamini kwamba dhambi yetu imesamehewa kwa sababu tumeomba msamaha na tumetubu, kisha tuonyeshe kwamba tunaamini kile tunachosema tunaamini. Tunanyanyuka, tunaendelea na kazi ya ufalme, tunasahau makosa yetu, tunaendelea mbele.
Tukifanya makosa tena, tunayasahau makosa hayo, tunanyanyuka, tunaendelea mbele. Na kusema ukweli, wakati mwingine kadri unavyofanya makosa mengi ndivyo unavyozidi kumpenda Yesu, kwa sababu unashindwa kuelewa jinsi anavyoweza kuendelea kupenda mtu kama wewe. Na hata hivyo najua na najua na najua kwamba ananipenda.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.